Sana na tunaendelea kuwashukuru kwa jinsi mnavyojitoa kwa ajili ya kuhakikisha kila kinachofanyika katika Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania mnakuwa ni watu wa kwanza kuweza kuipeleka kwa jamii, na tunaona feedback kwamba vitu vinafanyika vizuri, mnafanya vizuri kwa upande wenu, na sisi pia kwa yale mazuri tunaona yanawafikia wadau, na kwa kweli tunapata feedback nzuri. Na mkiangalia kumekuwa na mfululizo wa matukio karibia wiki mbili sasa hivi tunakuwa tuko na wadau ambao tunaingia nao makubaliano au tunapokea sapoti kutoka kwa wadau kutokana tu na habari njema ambazo zinawafikia kutoka kwenu. Kwa hiyo leo tuko na kampuni ambayo iko mbele yetu hapa, watatueleza wenyewe baadaye, lakini pia tuko na Vice President wa TFF ambaye yuko hapa kwa ajili ya uwakilishi wa taasisi kupokea hivi vitu vilivyoletwa mbele yetu. Kwa hiyo bila kuchelewa, ningependa nikaribishe, nafikiri tuanze na mdau muhusika, alafu then Vice nafikiri okay. Mgeni nafikiri ungetupa brief kwa nini uko hapa leo na umetuletea nini, then tutaendelea. Karibu.
Habari za mchana. Naitwa Eric Shija, ni mmoja wa wakurugenzi wa kampuni ya Abu Trading Company Limited. Kampuni hii inajihusisha na uingizaji wa matairi ya magari kutoka nchini China yanaitwa Boto. Kimsingi ujio wetu hapa ni kuja kutoa support kwa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF kwenye suala la ulinzi na usalama ndani ya viwanja vya mpira. Na katika hilo tumeamua kuunga mkono juhudi zinazofanywa na TFF katika kukuza mpira wa miguu Tanzania kwa kuhakikisha basi na sisi tunatoa mchango wetu kwenye suala la ulinzi na usalama katika viwanja vyetu vya mpira. Na sisi mchango wetu tumetoa bibs 2000 pamoja na radio calls 200 ambazo zitatumika na watu wa usalama katika viwanja vya mpira wakati wote wa mpira. Lakini pia zaidi ya hilo tumejitolea pia tutagharamia wale wakufunzi watakao kuwa wakitoa mafunzo ya masuala ya ulinzi na usalama katika maeneo ambayo Shirikisho la Mpira wa Miguu litakuwa likifanya shughuli hizi. Na vifaa vyote hivi vina thamani ya shilingi milioni 44. Hilo ndilo tuleta kwetu hapa kwa leo hasa. Nawashukuru sana.